Yoyote itakayokwenda kama haitatanguliwa na maombi. Tunaenda pamoja, ndugu zangu? Tunaenda pamoja. Maombi kuangusha ngome katika ulimwengu wa roho, kufungua malango, kushughulika na kila kitu. Malango yakishafunguka, hatua ya pili ya huduma, huduma yoyote itakwenda kwa sababu ya nguvu ya utoaji. Ukiona hapa pamependeza, si unaona palivyokaa eh? Si unaona palivyokaa? Tukiwauliza vijana utakuta kabla hata hawajaanza kushughulika na haya, waliomba Mungu, Mungu tusaidie, tufanikishe, tufanikie, tufikie malengo yetu. Kweli kama sio kweli? Silikuwa jambo la kwanza hilo, kuombea juma lao, tufanikishe Mungu mipango yetu hii. Na walikuwa na mipango wanaipangia watu, wanajua, lakini wanaomba Mungu ili wafikie kwenye yale malengo, kwenye yale mipango. Walipofikia, walipomaliza kuomba Mungu, yale maombi yalitengeneza kila kitu. Nini kilifuata? Nini kilifuata jamani? Utoaji. Hela, sema hela. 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 Fedha ndiyo imewafanya hapo. Ungekuja ulikuwa unakuta vijana wenye huko juu. Ananing'inia, kinachomning'iniza kule sio kingine, ni nini? Nini jamani? Hela. Hivi vitambaa vimepangwa, vimependeza. Baada ya maombi ilibidi waingie mfukoni watafute vitambaa, hela. Sasa utumishi wowote, huduma yoyote, ili ifanikiwe ifae, itahitaji nini? Utoaji. Utoaji utatoa, haujishughulishi, haufanyi kazi. Utoaji utapata cha kutoa. Nataka kusema nini? Kwamba ni wakati mzuri wa kila mmoja kwa kujua kwamba kwanza ana maisha yenye limit. Maisha yetu yana nini? Yana limit. Hivyo ulivyo leo, baada ya miaka 10 ijayo utakuwa umebadilika, utakuwa mwingine kabisa. Kwa hiyo mabadiliko ya pale ya miaka 10 ijayo yanakutegemea wewe leo unavyoweza kujitambua na kujua nini unapaswa kufanya, ushughulike namna gani ili ushughulikie maisha yaliyoko mbele yako. Na kama unakuwa kijana halafu usijue kwenye ujana unapaswa kushughulika na nini, ushughulike namna gani, baada ya miaka 10 ijayo tutakuwa na vijana ambao wengi wameshapoteza. Tuna vijana waliopoteza nini? Mwelekeo, ambao wapo.